Fuse, it's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS Part 3. So hatua ya kwanza ya master plan ya Putin imekamilika kwa mafanikio makubwa. Lengo limefikiwa, nchi zingine zimetambua hatari ya kuitumia US dollar, zishafanya maamuzi ya kuitosa. Mbadala tayari yupo, vipande vyote vya phase 2 vipo tayari. Xi Jinping anatua Moscow, Urusi. Baada ya mkutano wa siku 3, kila kitu kiko tayari, anaondoka na mlangoni anatoa kauli yake ambaye daima itaingia kwenye historia. Anamwambia hivi Putin, "Change is coming that hasn't happened in 100 years and we are driving this change together. Please take care, dear friend." Maneno mazito sana hayo. Xi anamwambia Putin kwamba mabadiliko yanakuja ambayo hayajawahi kutokea ndani ya miaka 100. And we are driving this change together. Na sisi, akimaanisha Putin na Xi, China na Urusi ndo wanaoendesha mabadiliko haya. Please take care, tafadhali jiangalie, jitunze, dear friend, rafiki yangu kipenzi. Hayo ndo maneno ya mwisho ya Xi wakati anaondoka kwa Putin. Na baada ya mkutano huu, Xi Jinping alipoenda Moscow kukutana na Putin kwa siku 3, ndio ikatokea mlipuko wa nchi kutangaza kwamba zinaacha kutumia dola. Tutakuja kuzichambua huko mbele. Yote ni baada ya initiation ya phase 2, na yote imekuja baada ya mkutano wa Xi Jinping na Putin Moscow. So vikwazo vimedunda. Tupitie haya makala kwa ufupi. Dola kama silaha. Kwa pamoja, ujumbe uliotumwa kwa nchi za nje ni kwamba wanatakiwa waitose dola mapema kadri inavyowezekana. In response to Russia's war with Ukraine. Haya ni baada ya kuona kilichotokea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. US froze the dollar reserves of Russian Central Bank. Marekani ilitaifisha dola za benki kuu ya Urusi. To be clear, kuwa wazi, these were not American asset. Hizi hazikuwa rasilimali za Marekani, but were dollars owned by Russian Central Bank and the Russian people. Bali zilikuwa ni dola ambazo ilikuwa ni mali ya benki kuu ya Urusi na ilikuwa zinamilikiwa na raia wa Urusi. The seizure was intended to cause bank runs and collapse Russia's credit system. Lengo kuu la Marekani kuweka hivi vikwazo ni kwamba alitaka mabenki yafilisike na isababishe mtafaruku mkubwa wa kiuchumi kwa Mrusi. It didn't work, haikufanya kazi. Instead, badala yake, it exposed the Biden administration willingness, ilidhihirisha utayari wa serikali ya Biden, yani serikali ya Marekani, to violate the trillions of dollars of foreign faith rightfully owned. Wako tayari kuvunja sheria na kufanya ufisadi wa trillions ya dola ambazo zinamilikiwa na nchi zingine. The danger of this president is difficult to overstate. Madhara ya maamuzi haya, madhara ya kumwekea vikwazo Mrusi na dola zake hayawezi kuelezeka. Nikikwambieni Putin ni mastermind, sio kwamba mimi ni shabiki, mimi ni mtu wa facts, na siku zote huwa naweka facts mbele. Sasa Marekani na nchi za Ulaya zilivyoona kwamba vikwazo vimedunda, walichotegemea hakijawa, na wao wanaumia zaidi, wakaumiza kichwa, tutafute njia gani nyingine ya kumuumiza. Wakaja na njia nyingine, wakalipua Nord Stream 1 na Nord Stream 2, na hii tushaiongelea. Kama hujiiona, ingia kwenye Fuse Military SNS utaikuta. Kwa hiyo wakaona kwamba bado Mrusi anaendelea kuuza mafuta, Asia wananunua mafuta, Warabuni wananunua mafuta, Afrika wananunua mafuta, na nchi zingine bado wanaendelea kununua mafuta, India na China. Wakasema sawa, pipe tumelipua, lakini sasa hivi anatumia meli, na hizi meli anazotumia ni meli zetu. Kwa hiyo ngoja tumwekee vikwazo kutumia hivi meli zetu. Guys, Putin is a mastermind. Nikwambieni kwamba wao wanacheza draft, Putin anacheza chess. Hichi ndo ninachokimaanisha. CNN wanaripoti a mysterious fleet is helping Russia ship oil around the world and it's growing, kwamba kuna msafara mkubwa wa meli za kusafirisha mafuta kivuli ambazo zinamwezesha Mrusi aweze kusafirisha mafuta yake dunia nzima. Financial Times ina report Russia assembles, Mrusi ametengeneza shadow fleet Msafara kivuli of tankers to help blunt the oil sanctions, kwamba amekusanya meli za kusafirishia mafuta ambazo kazikusanya kimya kimya, watu hawajui hata kazikusanya kusanyaje, lakini zinamwezesha aweze kukwepa vikwazo ambazo amewekewa. The ship brokers estimate more than 100 vessels have been acquired this year to transport crude from Moscow. Ni kwamba Mrusi kakusanya zaidi ya meli 100 na zinaendelea kuongezeka kwa ajili ya kusambaza mafuta yake dunia nzima. Umeona jinsi Putin alivyo mastermind? Sio ushabiki, ni facts. Lakini utasikia mtu mwingine anakuambia wewe shabiki wa Putin, wewe shabiki wa Urusi. Umeona alichokifanya? Yaani wao wanachofikiria yeye kumbe alikuwa hatua tatu mbele. Wamefikiria kumwekea vikwazo, kumbe tayari kashakusanya zaidi ya, na sasa hivi hii tunaongelea mwisho wa mwaka jana. Sasa hivi nadhani hizi meli zinaweza zikawa zishafika hata 150 au 200. Kwa hiyo hata vikwazo walivyoweka navyo havina faida. Japan ni member wa G7, hizo nchi ambazo ziliamua kuweka price cap. Kwa hiyo nikikwambia kwamba vikwazo walivyoweka havina faida, Japan mwenyewe sasa hivi kaamua kununua mafuta direct kutoka kwa Mrusi above price cap. Na actually hata alipokuwepo kwenye G7 unaona kwenye vikao hivyo, Japan alisema mimi sitomwekea Urusi vikwazo. Kwa hiyo mwisho wa siku, yani Putin anawachezea kama watoto wadogo. Kwa hiyo vikwazo vyote walivyomwekea Putin, sisemi kwamba havina madhara kabisa, vina madhara, lakini lengo walilotegemea lilikuwa ni kumbomoa kabisa Mrusi, kwamba uchumi wake ukolapse, ubomoke kabisa, uwe ni waovyo kabisa.
Crushing Russian economy.
Hali halisi ni kwamba wao ndo wanaumia zaidi, uchumi wao unaumia zaidi, na Mrusi pamoja na vikwazo vyote anazidi kupeta. Wamemtoa kwenye Swift, kumbe tayari ana Swift yake. Wamelipua Nord Stream, kumbe ana mameli yake. Wameamua kutokununua mafuta kwake, kumbe ana wateja wengine kashaandaa. Yani wanatwanga maji kwenye kinu. Hii ni April tarehe 14 mwaka huu. CNN Business ana report Russia's oil exports are back to pre-war levels. Mauzo ya mafuta ya Mrusi yamerudi kabla ya vita. Yani anapeta bufikiria na vikwazo vyote, lakini mafuta yake ni kama vile hajawekewa vikwazo. Hivi unajua inahitaji akili kiasi gani kuweza kufanya mambo kama haya? Times of India ina report Russia's oil export hit 3 years high in March, revenues up $1 billion, kwamba mauzo ya mafuta ya Mrusi yamefikia kiwango cha juu zaidi katika miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba na vikwazo vyote walivyoweka na juhudi zote walizoweka zote zimedunda. Mastermind Putin, wanaumia ni wao. Ulaya wenyewe wameamua waanzishe system yao mbadala ya Swift. Kwa hiyo ni kwamba Mrusi katumia silaha ya Marekani kummaliza yeye mwenyewe. Marekani na washirika wake walikuwa wanaitumia Swift kama silaha, lakini imegeuka inawatafuna wenyewe. Nchi za Ulaya zinaumia mno. US Marekani ina deal na nchi zingine kama vibaraka wake. Ushawishi wa Marekani unazidi kufifia na nchi zingine zimesema inatosha. Sasa naigawa part 3 kwenye makundi manne. Ya kwanza ni Middle East, kwenye nchi za Kiarabu, Afrika Mashariki na Kati. Saudia, Egypt, Iran, UAE zinatumia yuan kama mbadala wa dola au sarafu zao. Hizi nchi zimeamua kuitenga Marekani. Marekani ni kama kansa, kila anapoingia inakuwa ni vita na maangamizi. Iraq maangamizi, Libya maangamizi, Syria maangamizi, Iran maangamizi, Yemen maangamizi. Na hizo tumeongelea baadhi ya nchi za Middle East, hatujaingia kwenye nchi zingine ambazo pia kapita na kusababisha maangamizi. Kila sehemu ambayo Marekani anahusika ni vita na maangamizi. Ila sasa Marekani akitengwa na asipohusika sehemu, kunakuwa kuna amani. Juzi Iran na Saudia, hakuna mtu ambaye angetegemea, wamepatana na wameamua kurudisha urafiki wao. Wamefungua, kila nchi imefungua ubalozi. Iran imefungua ubalozi wake Saudia na Saudia imefungua ubalozi wake. Wanakaa wanajadiliana, kumekuwa kuna amani, na aliyekuwa msuluhishi ni Mchina na Mrusi. Kumbuka Iran hafanyi chochote bila Mrusi. Sasa tuangalie mapatano ya Saudi Arabia na Iran. Kwa juu juu unaweza ukasema Saudi Arabia na Iran ni kupatana ni kitu simple tu. Nisikilize sasa nikupe vidonge. Na nakupa vidonge kavu kavu, utavimeza hivyo hivyo. Kwanza, Marekani na Israel wanataka kuitenga Iran na wanataka nchi zingine zote ziitenge Iran.
na wanataka kuiangamiza Iran, na wanatumia ushawishi kadri inavyowezekana. Na mshiriki wao mkubwa katika nchi za Kiarabu na Middle East alikuwa ni Saudi Arabia. Saudia ni kiongozi wa nchi zingine zote za Kiarabu, so yeye akianza wengine wote wanafata, kama ilivyokuwa kwa petrodola. Msaudia alivyokubali kutumia petrodola na nchi zingine zote za Kiarabu zikafata, na wauzaji wote wa mafuta duniani wakatumia system ya petrodola. Cha pili, vita vya Yemen inapiganwa na pande mbili. Upande mmoja kuna Saudia, upande mmoja kuna Iran. Wale Houthi wanawezeshwa na Muiran, na upande wa pili unawezeshwa na Msuudia. Na Msuudia ana nchi zingine za Kiarabu ambazo zinamsupport ikiwepo UAE. Kwa hiyo kupatana kwa Msuudia na Iran inamaanisha kwamba vita vya Yemen vitaisha, na tayari Saudia ameshatangaza anataka kumaliza vita vya Yemen, na hivi tunavyoongea majeshi ya UAE tayari yanaondoka Yemen, na hivi tunaongea maafisa wakuu wa Houthi ambao walikuwa wamekamatwa wako gerezani, wamekamatwa na Msuudia, tayari wameshaachiwa. Hivi tunaongea viongozi wakuu wa Saudia wako Yemen kwa ajili ya kukaa na Houthi kwa ajili ya kupata usalama na usuluhisho. Kwa hiyo msichukulie poa mapatano kati ya Iran na Saudia. Vita vya Syria ambao sasa hivi zina zaidi ya miaka 10 vinapiganwa na pande kuu mbili, upande wa Russia na Iran versus Saudi Arabia ambaye chini yake kuna Al-Qaeda na ISIS pamoja na Marekani. Nilishagusia kwamba Saudi Arabia na Marekani ndo waliotengeneza Al-Qaeda na ndo waliotengeneza ISIS na Islamic State na zingine zingine zote hizo za unazozisikia na unazozifahamu. Saudi Arabia ndo aliongoza nchi zingine za Uarabuni zimtenge Syria na kumtoa katika umoja wa nchi za Kiarabu. Saudi Arabia amekuwa ndo ana finance vita vya Syria dhidi ya Bashar al-Assad. Hivi tunavyoongea tayari watu wako mezani, Msuudia na Msiria wako mezani kwa ajili ya kupata usuluhisho ya vita vya Syria. Saudia mwezi ujao mkutano wa nchi za Umoja wa Kiarabu zinafanyika Saudia kwake. Anamwalika na kumrudisha rasmi Syria katika umoja huo. Haya ni mapatano ambayo yamesimamiwa na Mrusi. Kwenye vita vyote hivi USA anaiuzia silaha Saudi Arabia, UAE na nchi zingine. Kwa hiyo anapata faida kubwa sana. Hizi pande mbili, Iran na Saudia, zikipatana, vita vinaisha Middle East. Nchi zote za Kiarabu kutakuwa kuna amani. Sijui unaona umuhimu wa amani kati ya Saudi Arabia na Iran? Na Iran hafanyi maamuzi yote bila Mrusi. Umeona kwamba Marekani asipohusishwa kunakuwa kuna amani, na kila Marekani akihusishwa kunakuwa kuna vita na matatizo. Kwa sababu gani? Marekani anatumia divide and conquer. Anawasambaratisha wale na kuwagombanisha baina yao wenyewe kwa wenyewe, alafu anawatawala mmoja mmoja. Hii amani yote ambayo unaiona na tunaiongelea yote imeletwa na Mrusi na Mchina. Na Marekani amemind sana kutengwa. Juzi kamtuma mkuu wa CIA Saudi Arabia. Sasa jiulize, swala la kisiasa unamtuma mkuu wa ujasusi, unategemea nini? Kaenda kumpiga biti Msaudia. Lakini Mohammed bin Salman kaishasema sasa hivi sijali tena kumridhisha Marekani. Biden afikiria atakavyofikiria, sijali. Marekani kaishaipoteza Middle East. Alafu naomba unielewe kitu kimoja. Ninavyoongea hivi simaanishi kwamba ndo 100% ndo kashapigwa kibuti kashaondoka na vitu kama hivi. Hapana. Lakini ushawishi aliokuwa nao mwanzo ambao ulikuwa ni 100% ameupoteza kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi anadharaulika, anaonekana hana faida.
America's enemies no longer fear us, and our allies no longer respect us.
Msaudia hata siku moja hakuna mtu alitegemea angeweza kufanya maamuzi magumu kama haya na makubwa kama haya na mazito kama haya ambayo yana athari kubwa sana katika Middle East bila kumshirikisha Marekani. Marekani anazidi kupoteza washirika. Tuingie Ulaya. Hivi vita vya Ukraine na Mrusi, EU, Ulaya ndo wanaumia zaidi. Na kadri wanavyoumia wanazidi kudhoofika, na kadri wanavyodhoofika wanazidi kumtegemea Marekani, na kadri wanavyozidi kumtegemea Marekani wanazidi kuwa vibaraka wa Marekani. Na wameamua sasa hivi enough is enough, inatosha. Wameamua kuchukua sheria mkononi. EU kuna mpasuko mkubwa sana. Hata kabla ya kuanza kuweka vikwazo hivi kulikuwa kuna mpasuko. Marekani katumia blackmail na katumia nguvu kubwa sana kuweza kuzishawishi nchi za Ulaya kumsapoti yeye dhidi ya Mrusi. Mwanzo walijitahidi sana kuficha, ila kila kukicha hali inazidi kuwa mbaya. Uvumilivu wa Ulaya unawashinda. Unajua, mhanga mkuu na mwathirika mkuu wa hivi vita ni Ulaya.
Maisha yamekuwa magumu sana kwao. Mfumuko wa bei umekuwa ni mkubwa, hauvumiliki. Maandamano kila kona kwenye hizi nchi, Ujerumani, Holland, Ufaransa, Spain, Portugal, lakini ni kwamba huwezi kuziona kwenye mainstream media, na wakiziongelea kwenye mainstream media wanaziongelea katika sura tofauti, sio katika uhalisia wake. Wao wamelazimishwa na Marekani kusapoti hivi vita, na walidanganywa wakimwekea Mrusi vikwazo, Mrusi atoboi, atakolapse, na inakuwa ni zoezi la mara moja, yani miezi miwili mitatu hivi Mrusi itakuwa kusha habari. Umoja wa Ulaya walitegemea kwamba okay, tungiweza kuvumilia miezi mitatu. Wakadanganywa, wakaingia chaka, wakaingia kwenye vita vya kiuchumi dhidi ya mastermind Putin. Wao wameumia zaidi, uchumi wao unaporomoka, raia wao wanaandamana. Unaweza kuamini Ujerumani kwamba kuna mgao wa umeme kama nchi zetu za Kiafrika, Tanzania na nchi zingine? Ni marufuku kutumia hita au kuchemsha maji. Yaani haya mambo nikikwambia huwezi kuamini, lakini naomba Bwana Fuse uwe na akili za kwenda kufanya research. Nenda kafanye research, utakuja kuona ninachokwambia. Wameacha kutumia gesi ya Mrusi ya bei rahisi, wananunua kutoka Marekani na wanauzia kwa gharama ya mara 4 ya bei waliokuwa wananunua kwa Mrusi. Zamani walikuwa wananunua moja kwa moja kwa Mrusi, sasa hivi inabidi wanunue kwa China na Muhindi, ambao huo Mchina na Muhindi ananunua kwa Urusi, alafu anawauzia kwa bei. Viwanda vyao vinashindwa kufanya kazi, vinahamia Marekani. Ufaransa, ule mgomo unausikia kila siku Macron na kwamba kapandisha umri wa pension kutoka miaka 62 mpaka 64, ni kwamba uwiano wanaolipa na wanaochukua pension hauendani. Biashara nyingi zimefungwa, watu hawafanyi kazi, hawalipi pension, hali imekuwa mbaya. Macron kasema bane, pote lea pote, siwezi kuacha taifa langu liangamie kwa sababu tu ya kuwa kibaraka wa Marekani. Juzi Macron kaenda kwa Mchina badala ya Marekani ambaye ni mshirika wa Umoja wa Ulaya. Hii inakwambia kuwa Marekani hanaga marafiki, ana vibaraka ambao anawatumia na maslahi ya kiisha na kuchinjia baharini. Macron kaenda kwa Xi Jinping wa China, kachukua wafanyabiashara wake wakubwa 50. Hiyo inakwambia nini? Kwamba kaona fursa iliyopo ni kushirikiana na Mchina. Marekani anawashinikiza Ulaya, acheni kufanya biashara na Mchina. Watu washashtuka, akasema hapana, Marekani unatia chaka na hatukufatishi. Baada ya kukaa pale wakasaini mikataba mingi mizuri ya kibiashara na faida kwa pande zote mbili. Akatoka pale na kusema hadharani, Ulaya waache kuwa vibaraka wa Marekani, waache kumtegemea na kupelekeshwa na Marekani, waanze kufanya maamuzi kwa maslahi yao. Marekani hana rafiki, ana vibaraka, maslahi yakiisha anakuchinjia baharini. Sasa sikiliza majibu ya Marekani dhidi ya Ufaransa. Huyu ni Marco Rubio.
The president of France, Macron, who goes to China, spends about 6 hours meeting with Xi Jinping. And then on the flight back, he talks to a bunch of reporters.
Anasema huyu ni Marco Rubio, seneta wa Marekani. Ina maana ni mmoja wa watu ambao ni watunga sheria wa Marekani. Anasema hivi, Macron kaenda China, kakutana na Xi Jinping, na wakati wa kurudi akakutana na kundi la waandishi wa habari. Na akasema hivi,
And here's what he told the reporters. He told the reporters, number one, that it's time for Europe to break away from the United States.
la kwanza ni wakati wa Ulaya kuachana na Marekani.
Not to depend on the dollar, not to depend so much on us.
Waache kumtegemea sana Marekani.
Not to become their own third superpower.
Kuwa ni superpower watatu, wajitegemea wawe na nguvu yao wenyewe.
The second thing he says, what I found really interesting, was Europe needs to make sure that they don't get involved in conflicts that are not their conflicts.
Cha pili ambacho anasema mimi ndio kilinigusa zaidi ni kwamba alisema kwamba Ulaya wanatakiwa wajitenge kujihusisha na migogoro ambayo haiwahusu, migogoro ya Marekani,
Specifically, that Europe should not be picking sides on Taiwan between the United States and China.
na hususan katika mgogoro wa China na Taiwan, yani kwa maana kwamba Marekani dhidi ya Mchina.
And so I think this is at the moment for us to ask Europe, does Macron speak for all of Europe? Is Macron now the head of Europe? Is he now the most powerful leader in Europe? And because it is, then there's some things we're going to need to change.
Anasema sasa ni wakati mwafaka kuuliza maswali. Je, Macron ndo mwongeaji mkuu wa Ulaya? Je, Macron ndo mtu mwenye nguvu zaidi wa Ulaya? Je, Macron ndo kiongozi wa Ulaya? Kwa sababu kama ndiyo, then kuna vitu ambavyo vitabidi vibadilike.
Number one, Europe, including France specifically, has depended heavily on the United States for 70 years for their own defense.
Cha kwanza ni kwamba Ulaya ikiwepo Ufaransa Wamekuwa tegemezi na wanaitegemea Marekani kwa zaidi ya miaka 70 kwa ajili ya usalama na ulinzi wao.
In fact, when Macron tried to play global superpower and send troops to North Africa to fight terrorists, he couldn't even get his own troops there. We had to fly them there, and we had to fly them back.
Tena ukizingatia kwamba Macron na Ufaransa walipotaka kujionyesha kwamba wao wana nguvu na kupeleka majeshi yake Afrika ya Kati, sisi na ndege zetu ndo tulipeleka majeshi yake kule, sisi na ndege zetu ndo tukarudisha majeshi yake. Ye mwenyewe hakuweza.
He couldn't even get his own troops there. So if they're going to break off on their own and follow Macron's lead, that's going to save us a lot of money.
Kwa hiyo kama Ulaya watamfuatisha Macron, then watatupunguzia sisi gharama nyingi sana.
As far as not getting involved in other conflicts that are not ours,
Na kuhusu swala la kutokujihusisha na migogoro ambayo haiwahusu wao,
we need to ask Europe because he speaks for now. Because we're pretty heavily involved in Ukraine right now. We're spending a lot of our taxpayer money on a European war.
Ulaya watupe jibu kama ni kwamba wao wanasimama na Macron na kutokuingilia migogoro ambayo haiwahusu sisi. Na hichi ndo ambacho unaona yeye mwenyewe hapa kuna maneno ambayo anajikuta kwamba anaongea, anadhihirisha kwamba sisi tunahusika deeply na mgogoro wa Ukraine na sisi tunatumia hela za walipa kodi wetu nyingi Ukraine. Kwa hiyo kama issue ni kujiepusha na migogoro ambayo haiwahusu, basi na sisi kama vipi tuachane na Ukraine, sisi acha tukadili na China na Taiwan, wao Ulaya wadili na Ukraine. Inabidi tupate majibu hayo, tujue kwamba kama Ufaransa anaongelea kwa niaba ya Ulaya yote au anajiongelea yeye mwenyewe. Sasa naomba nikuvunjie, nikufanyia analysis ya maneno yake. Kwanza amedhihirisha kwa 100% kwamba Marekani wako deeply na directly involved kwenye vita vya Ukraine, cha kwanza. Cha pili, alichokisema Macron, Rubio ndo kakidhihirisha na amekithibitisha bila yeye kujua. Yeye alidhani kwamba anamchana Macron, lakini kathibitisha kwamba kwa zaidi ya miaka 70 Ulaya ikiwepo Ufaransa wamekuwa wanaitegemea Marekani kwa ajili ya ulinzi na usalama wao, na ndio hicho ambacho Macron alikuwa anataka waachane nacho, kwamba waweze kujitegemea wao wenyewe. Kingine, anatumia reverse psychology, anawatega Ulaya wengine, nyinyi chagueni kati ya sisi Marekani au Macron. Nahitaji jibu, museme kwamba mna support Macron au kama mumsupport, nahitaji kukusikieni mkisema kwamba sisi hatumsupport Macron. Hiyo ni reverse psychology, hiyo ni jinsi ya kuweka mpasuko kati ya Macron na Ulaya. Na kiukweli kama tulivyopitia ushahidi mwingine ni kwamba Ulaya wameshachoka. Kuna baadhi ya nchi ambazo zimesema wazi wazi, lakini kuna zingine zinaogopa. Unajua Marekani anachokifanya ni kwamba ana blackmail, na kama tulivyosema Marekani hana marafiki, yeye ana vibaraka. Ukiwa kwenye maslahi yake atakusaidia dhidi yake, au maslahi yako yakiisha anakuchinjia baharini. Na hata viongozi wengi uliona kwenye UN General Assembly, especially wakati wa Kiafrika, na hii ni kitu ambacho itabidi tukiaddress tutakapoiongelea Afrika. Wengi walipiga kura dhidi ya Mrusi, lakini wakienda kutana na Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi, wanamwambia sikiliza mshikaji wangu, naomba usitumind, sisi hatujafanya hivi makusudi, ila tumeshikwa pabaya. Wanatufata Marekani, wanakuambia sikiliza, tunataka upige kura dhidi ya Mrusi. Tukimuuliza sawa, sisi tunapata nini? Anasema mnachokipata ni kwamba hamtoadhibiwa, hicho ndo mnachokipata. Alafu anakufuata anakuambia wewe si una akaunti yako nchi fulani fulani fulani, wewe watoto wako si wanasoma sehemu fulani fulani, wewe si una nyumba zako na mali zako sehemu fulani fulani, nchi fulani fulani fulani. Usipotekeleza wajibu huu tunataifisha zote zile. Na hichi ndio kitu ambacho Putin ashai kusema kwamba viongozi wa Afrika wameifanya Afrika kama makaburi. Wakiumwa wanaenda kutibiwa Ulaya, wakitaka kutembea wanaenda kutembea Ulaya, wakitaka kufungua mabenki account wanaenda kufungua Ulaya, wakitaka kufungua asset na kununua asset wanaenda kununua Ulaya. Kila kitu kiko kule. Kwa hiyo ni rahisi wa viongozi wetu kushikwa pabaya na kulazimishwa. Kwa hiyo ni leverage ambayo Marekani anayo dhidi ya viongozi wetu. Sometimes huwa ninaelewa kwa nini viongozi wetu wanajua kabisa hapa, yeye kiongozi wetu anajua kwamba hichi ni kitu kibaya, lakini bado anakifanya kwa sababu wameshikwa pabaya, kuna assets zao. Na kabla ya Macron kwenda China, Chancellor Scholz wa Ujerumani pia alienda China. Nchi nyingi sasa hivi zinamtenga Marekani, washajua huyu ndo chanzo cha matatizo yote. Mataifa mengi ya Ulaya yana mind sana, maana nchi nyingi zikitoa vifaa vyao vya kijeshi kama msaada kwa Ukraine, wanapewa vifaa mbadala kutoka Marekani. Kama ni ndege, mnapewa ndege za kutoka Marekani.
Kama ni silaha, mnapewa silaha za kutoka Marekani. Kama ni vifaru, mnapewa vifaru vya kutoka Marekani. Inaua soko la vifaa vya kivita vya Ulaya. Sasa hivi nchi nyingi zinanunua silaha Marekani, na unaponunua silaha sio mara moja, kwa sababu ukinunua silaha kuna maintenance, kuna training, kuna ammunition. Kwa hiyo anaua soko la vifaa vya kijeshi vya Ulaya, anaua soko la viwanda vya Ulaya. Matokeo yake viwanda vingi vinashindwa kutokana na mfumuko wa bei, vinahamia Marekani. Soko la viwanda la Ulaya linakufa. Nchi nyingi za Ulaya wameamua kumgeuka na kumpa mgongo Marekani. Memba wa G7 ambao ni Japan kaamua kununua mafuta direct, tena huyu afichi, moja kwa moja direct kutoka kwa Mrusi. Kulinda maslahi ya Japani ndo kipaumbele. Na kuna kitu waliita price cap, kwamba wakasema mtu yote asinunue mafuta ya Mrusi zaidi ya dola 60. Japani kasema mimi nanunua juu ya dola 60. Yaani ni kwamba sasa hivi watu hawaogopi. Watu washaona kadri tunavyomsikiliza Marekani ndo tunazidi kuangamia. Marekani, Afrika, hali ni vile vile ni mbaya. Tena Waafrika ndo wamechoka kabisa. Na sasa hivi wamepata nguvu ya kuongea, wanaongea bila kuogopa. Sasa kwa vile mimi ni Mwafrika na niko Afrika, taingia deep kidogo kwenye swala la China, Urusi, Marekani na Waafrika. Hivi kwa nini Afrika wameichagua China na Urusi na kuipotezea Marekani na washirika wake, Ufaransa, Ujerumani na nchi zingine? Kwa ufupi kabisa, kwa maneno machache, ni kwamba Marekani na washirika wake anaichukulia Afrika kama ni tatizo ambalo linahitaji suluhisho. Mchina na Mrusi anaichukulia Afrika kama ni fursa. Kwa hiyo ukishakuwa na mentality ya hivi au uelewa wa aina hii, engagement yako inakuwa tofauti. Kwa hiyo Marekani akija Afrika anajua hapa na rasilimali natakiwa nizichukue. Kwa hiyo nitajenga mabezi yangu ya kijeshi hapa. Hivyo nafikiri bezi za kijeshi za Kimarekani zinamlinda nani? Zinamlinda Mwafrika? Zinalinda maslahi yake. Lakini Mchina na Mrusi wanapokuja Afrika wanakuja kwa ajili ya fursa bilateral ya pande zote mbili, kwamba Mwafrika afaidike na Mchina afaidike, Mwafrika afaidike na Mrusi afaidike. Alafu hizi nchi they are not moral dictators. Hawaji na kuambia watu fanyeni hivi, msifanye hivi, tumieni hichi, msitumie hichi, kuweni rafiki ya huyu, msiwe rafiki wa huyu. Hawana hizo. Hizo ni sera za Marekani. Sasa hivi Tanzania ameamua kufanya biashara na India kwa kutumia bilateral currency. Nikimaanisha nini? India na Tanzania wamesaini makubaliano, watakuwa wanatumia sarafu zao. Tanzania atakuwa anatumia sarafu yake kununua bidhaa kutoka India, na India atakuwa anatumia sarafu zake kununua bidhaa Tanzania kwa kutumia rupi. Kwa hiyo hawahitaji tena kutumia dola. Na katika vitu ambavyo natamani sana kwa nchi yangu ya Tanzania na nchi za East Africa, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wajiunge na BRICS. Maisha yetu yataboreka sana. Hizi World Bank, IMF, shirika la fedha duniani, WEF, World Economic Forum, hazina nia njema na sisi hata kidogo. Haya mamikopo ndo yanazidi kututia katika utumwa, na nitakuja kuongelea mikopo hapo mbeleni, mtanielewa kitu gani naongea. Wana Fuse, siku zote mimi nakuwaga ni mtu wa facts. Najitahidi kadri ya uwezo wangu kupunguza baadhi ya content ili video isiwe ndefu. Tusikilize hii na madhara ya mikopo na jinsi gani wanatumia mikopo kwa ajili ya kutumaliza.
I was telling some of my students today, is it today or yesterday, about Confessions of an Economic Hitman? Do you remember? But it's just, have any of you heard of this one?
So profesa anasema, na hichi kitabu nitakiweka hapo baadaye, na ninakushauri kama ni mtu ambaye unataka kuongeza elimu yako na kuelewa hivi vitu kwa undani, nenda katafute kitabu kinaitwa Confession of an Economic Hitman. So profesa anaiongelea huyu mtu ambaye ndo kaandika hichi kitabu.
Confessions of an Economic Hitman. It's a book written by John Perkins, who used to work for a very nebulous, opaque bank.
Huyu Perkins alikuwa anafanya kazi kwenye benki kubwa lakini ambayo haijulikani.
No one had ever heard of this bank.
Hakuna mtu ambaye alishawahi kuisikia benki hii.
But it was formed in the 1950s.
Lakini iliundwa mwaka 1950
By the IMF, the CIA,
And the American State Department.
Iliundwa na IMF, iliundwa na CIA na serikali ya Marekani.
That it had only one job: to lend money to developing countries that were raw material producers
Na kazi ya hiyo benki ilikuwa ni kitu kimoja tu, kutoa mikopo kwa nchi za Kiafrika, nchi ambazo zinaendelea, nchi ambazo zina rasilimali, raw materials,
in order to indebt them.
kwa ajili ya kuwatia kwenye madeni.
Once you are in my debt, I control you.
Unasikia sasa? Ndio maana nakwambia hii mikopo haina faida kwetu. Nakwambia nikishakudai mimi nakucontrol, ni kama vile mimi nakumiliki.
Okay? And this bank had 4,000 employees, but no one ever heard of this bank, you see.
Na hii benki ilikuwa inawaajiriwa 4,000, lakini hakuna mtu ashai kuisikia hii benki.
But it would go to country after country, offering loans.
Lakini ilikuwa inaenda kwa nchi moja baada ya nyingine kwa ajili ya kutoa mikopo.
And if the president did not accept the loan, they were killed.
Na kama rais wa nchi hiyo asipokubali kuchukua deni, wanammaliza. Aidha watamuua, aidha watafanya mapinduzi, au watafanya chochote kwa ajili ya kumtoa kwenye madaraka. China forgives 23 loans for 17 African countries, expands win-win trade and infrastructure projects. China imesamehe mikopo madeni 23 kwa nchi 17 za Afrika. Inatanua wigo wa win-win kwamba pande zote mbili zinashinda, zinafaidika, trade and infrastructure projects na projects za miundombinu. Miundombinu gani? What China has built in Africa, over 10,000 kilometers of railway. Imejenga zaidi ya kilomita 10,000 za reli. Up to 100,000 kilometers of road, zaidi ya kilomita 100,000 ya barabara. Almost 100 ports, zaidi ya bandari 100. Nearly 1,000 bridges, karibia madaraja 1,000. Many schools and hospitals, hospitali na mashule mengi. Vidonge kavu kavu bila maji. Ni facts mwanzo mwisho. Tusikilize.
Their talk is about China, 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 China. But China is not an enemy of Africa. We have never been colonized by China. There is no single African country that was a colony of China.
Marekani na washirika wake waongelea tu China, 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 achaneni na China, msishirikiane na China, hawakufaini. Lakini China, hakuna hata nchi moja Afrika ambayo imetawaliwa na China. China haijaonyesha nia yoyote ya kutaka kutawala Afrika. Mrusi hajawahi kuitawala Afrika. Hakuna nchi hata moja ishakuwa koloni la Mrusi.
Even today, China has never colonized and is not intending to colonize an African country.
Na hata sasa hivi hakuna nchi yoyote ambayo China inaitawala wala ina nia ya kuitawala.
China has never shown any imperial interest in Africa. China was there with us in our liberation struggles. China supported us.
China na Urusi vile vile zilikuwepo wakati wa upambanaji dhidi ya ukoloni. Kwa watu ambao mna historia nzuri mtakuja kujua Fidel Castro alikuja Tanzania akafanya training, akatembea nchi nyingi kwa ajili ya kuikomboa nchi za Afrika. Urusi ilisapoti nchi nyingi kwa ajili ya kuzikomboa.
When the West was colonizing us, China was helping to liberate us.
Wakati nchi za magharibi zilikuwa zinatutawala, China ilitusaidia dhidi ya utawala huo, dhidi ya ukoloni huo.
China was there to defend our independence, economically and otherwise. For instance, my country, Zambia,
Na China imekuwa tangia mwanzo inasaidia kulinda uhuru wetu.
it was blockaded.
Blockade ni kuzungukwa, mtu asiweze kuingia wala kutoka nje. Hiyo ni blockade.
All our neighboring countries were still under colonialism.
Nchi zote zilizokuwa zimezunguka zilikuwa bado ziko chini ya ukoloni.
We had no access to the ports
Tulikuwa hatuna bandari kutokea Mozambique, kutokea South Africa, kutokea Namibia, kutokea Angola.
from Mozambique, from South Africa, from Namibia, from Angola. But there was no proper road, there was no rail.
Kulikuwa hakuna barabara, kulikuwa hakuna reli.
We asked the Americans, the British to help us.
Tuliwaomba Wamarekani na Waingereza watusaidie. Nasikiliza kwa makini anachokuja kuongea hapa. Ewe Mtanzania, ewe Mwafrika, sikiliza kwa makini.
Put up a rail system to the port of Dar es Salaam. They refused.
Tuliomba Marekani, tuliomba Uingereza watutengenezee reli ambayo itaenda mpaka bandari ya Dar es Salaam, wakakataa.
President Nyerere of Tanzania came on behalf of Zambia and Tanzania
Rais Nyerere, baba wa taifa Tanzania, alikuja Zambia kwa niaba ya Tanzania na ya Zambia
to ask the leadership of China
kwenda kuomba uongozi wa China
under Chairman Mao
ambao kipindi hicho ilikuwa iko chini ya mwenyekiti Mao,
for help to build a rail.
kuomba msaada watengenezee reli.
China at that time did not have the capacity, but China said there's no way they have to do it.
China kipindi hicho hawakuwa na nguvu kama waliokuwa nayo sasa hivi, hawakuwa na uchumi mkubwa kama waliokuwa nao sasa hivi. Hali yao bado ilikuwa ni dhoofu, sio kama sasa hivi Mchina sasa hivi ambao ndio uchumi namba 2 duniani. Lakini wakasema hapana, haiwezekani, lazima hili jambo lifanyike. Yaani lazima tulitafutie ufumbuzi, iwe itakavyokuwa lifanyike.
They mobilized both the human capital, the materials that were needed,
Wakakusanya human capital, rasilimali watu na material na vifaa,
the finances that were needed.
gharama ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya zoezi hilo.
It was a very difficult task.
Na ilikuwa ni zoezi gumu sana kwa kipindi hicho.
China did not have that type of rail infrastructure in its own country.
Kwa kipindi hicho China wao wenyewe hawakuwa na miundombinu ya kireli kama hiyo kwa kipindi hicho kwao wenyewe China.
But the Chinese people were ready to build that for us.
Lakini Wachina walikuwa wako tayari kutujengea reli hiyo kwa ajili yetu sisi.
And in the process, China lost 70 of its own citizens,
China walipoteza raia wao 70 katika ujenzi huo,
of its own people, in the construction of that rail.
katika ujenzi wa reli hiyo.
The remains of those 70 Chinese people still lie in Zambia.
Mabaki au makaburi ya hao Wachina 70 waliokufa katika ujenzi wa reli hiyo mpaka leo upo Zambia.
We have Chinese solidarity that will never be forgotten, that will last forever.
Tuna umoja na Wachina ambao hautokuja kusahaulika na hautokuja kuvunjika.
At that time, China did not have a single mine in Africa.
Anasema kipindi hicho China hakuwa na mgodi hata mmoja Afrika, hakuwa na mradi wowote Afrika,
They did not have a single corporation operating in Africa.
hawakuwa na shirika lolote ambalo lilikuwa linafanya kazi Afrika, hata moja.
Not a single one. So it was selfless, noble assistance
Kwa hiyo ilikuwa ni msaada selfless ambao usiokuwa wa kibinafsi, na msaada noble ni uungwana, ulikuwa ni msaada wa kiungwana
to fellow brothers and sisters.
wa ndugu zao wa kiume na wa kike.
China has continued even now when it's doing well to cooperate with Africa.
Mpaka leo hii bado China anaendelea kufanya hivyo, anaendelea kushirikiana na Waafrika, anaendelea kutoa misaada Afrika, anaendelea kutoa mikopo Afrika, anaendelea kushirikiana kimiundombinu na Waafrika.
Umeelewa hapo point? Ni kwamba wakati msaada huu unatolewa. Kwa hiyo cha kwanza, ndugu zangu wa Tanzania, tunaijua Tazara, na kwa Dar es Salaam watu ambao wanaifahamu Tazara ni sehemu ambayo ni maarufu sana na ni kituo kikubwa sana. Hiyo ndo reli ambayo baba wa taifa alienda kuiomba serikali ya China chini ya Mao ikajengwa, ndo Tanzania ambayo inatoka Tanzania to Zambia, ambayo ndo Tazara, Tanzania Zambia Railway. Hiyo ndo historia yake, sio mnaona tu reli imekaa pale imejengwa ipo ipo, hatujui undani wake. Na cha pili tujue, kuna watu wanasema kwamba hoja kwamba Mchina anakuja kuchukua rasilimali. Hizo ni hoja ambazo hazina misingi. China kaanza kuisaidia Afrika kabla hajawa na shirika hata mmoja Afrika, hajawa na mgodi hata mmoja Afrika, hajawa na project hata moja Afrika. Wakati China anaanza kuisaidia Afrika ilikuwa tangia enzi za ukoloni, wakati yeye mwenyewe uchumi wake bado ulikuwa haujawa vizuri, lakini aliona umuhimu wa kuwasaidia Waafrika kwamba wanahitaji. Sasa leo hii unakuja kusikia watu wana propaganda zao, hapana, Mchina anakuja kuchukua rasilimali, sio na nini nini. Mchina anatoaga mikopo. Iwapo itatokea kwamba kulikuwa kuna ufisadi katika serikali hiyo, wakashindwa kulipa mikopo, kuna kitu kinaitwa collateral. Lakini utasikia mtu anakuambia mikopo yao. Sasa tuangalie upande wa pili, mikopo ya nchi ya magharibi ikoje? Utasikia tunatoa mikopo na misaada ya haki za binadamu, mikopo na misaada ya reproductive, uzazi, mikopo na misaada ya chakula, mikopo na misaada ya malaria. Hivyo vyote ukivichambua unakuta kwamba haki za binadamu maana yake ni ushoga, Malaria na chakula, wanatuletea vyakula ambavyo vina madhara kwetu. Asilimia kubwa hivi vyakula na vitu kama hivi, sio vyote, lakini asilimia kubwa vina madhara kwetu, na vyote nitakuja kuviongelea na ushahidi ambao uko wazi. Moscow wrote off more than 20 billions in debts for African states, Russian president says. Urusi imesamehe zaidi ya mikopo yenye thamani ya bilioni 20 kwa nchi za Afrika, rais wa Urusi anasema Putin. Russia, African countries, Urusi na nchi za Kiafrika uphold moral norms, social principles, oppose neo-colonial ideology imposed from outside, says Vladimir Putin. Yaani kwa ufupi ni kwamba anasema Afrika na Urusi ni nchi ambazo zinalinda maadili yao wenyewe na wala hazikubali kupelekeshwa au kulazimishwa wawe na maadili ambayo ni kinyume na maadili yao kutoka nchi zingine, nchi za magharibi. Sasa mwenyewe hapo, hizo ni facts. Amua. Je, ni halali kwa nchi za Afrika kushirikiana zaidi na kuichagua zaidi Urusi na China? Wanafuse, kwa kweli nilitamani part 3 iwe ni mwisho, lakini kuna madini mengi sana ambayo nikiyaacha nitakuwa sikutendeeni haki. Kwa hiyo itabidi tuendelee part 4. Ningiunganisha, lakini part 3 ingeishia kuwa ndefu sana. Kwa hiyo itabidi kuwe kuna part 4. So Wanafuse, kaeni mkao wa kula, part 4 kutakuwa kuna nondo zaidi. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, on my YouTube channel DJ Smart 255. Social media zote au platform zote natumia DJ Smart 255.
DJ Smart.
Easy. Easy.